Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mwadhama Protasi Cardinal Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, wahashamu maaskofu wakuu wote, wahashamu maaskofu, mamonsinyo, waheshimiwa sana mapadri, waheshimiwa sana wakuu wa mashirika ambao mmeungana nasi leo, wapendwa wa mashirika ya kitawa, wapendwa watawa wote wa kike na wa kiume, wapendwa makatekista, Mheshimiwa na mpendwa sana mama yangu mzazi pamoja na familia yangu wote, wapendwa watoto, ndugu zangu waamini, waheshimiwa viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mwakilishi wa serikali katika tukio la leo, lakini pia ukiwa waziri wetu wa fedha na mbunge, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Geita, waheshimiwa wageni wote mliopo katika jukwaa la kiserikali, itifaki ikiwa imezingatiwa, wapendwa wageni wetu na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kama msemaji alivyotangulia kusema, siku yangu hii ni ya shukurani kubwa kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye bila mastahili aliniteua na kunijalia kuingia katika daraja hii ya upadre. Amenilinda kwa miaka 25 kwa uvumilivu mkubwa kabisa, ambayo kati ya hiyo miaka 8 vile vile kanijalia utumishi huu kama askofu wa jimbo. Ninawashukuru kwa kufika kwenu kuweza kunisaidia kumrudishia Mungu shukurani. Nilipokuwa na tafakari miaka 25 imepita, niliona kama upadri kitu ambacho kilikuwa mbali, na hivi nilipofikia nilimshukuru Mungu kwa Zaburi ya 40. Nikasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akakisikia kilio changu. Maneno hayo yamenisindikiza katika miaka 25. Niliyatafakari tena baada ya kufikia adhimisho la miaka 25, sikupata maneno zaidi ya kumwambia nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Mniombee kwa Mwenyezi Mungu muweze kuwa sehemu ya kumrudishia Mungu shukurani zangu nyonge na zenu nyingi kubwa na zinazostahili. Ninashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa sala tulizopeleka kwa Mwenyezi Mungu, nikiamini ni sala ambazo zitaendelea kunisindikiza katika utumishi ulio mbele yangu wa kipadre na kama sasa mchungaji wa jimbo. Ninawashukuru kwa namna ya pekee maaskofu wenzangu, maaskofu wakuu ambao mmefika pamoja na maaskofu wote kwa wingi katika tukio hili ambalo ni dogo tu langu mimi katika kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Sikustahili sana, lakini kwa upendo na kwa kunijali mmefika kuungana nami katika hilo hilo la kumtolea Mungu shukurani. Mababa, ninawashukuru sana sana kila mmoja wenu, asanteni. Nakushukuru kwa namna ya pekee Mwadhama Protasi Cardinal Rugambwa. Nakumbuka wakati nakuletea mwaliko ulikuwa na mashaka kwamba kulingana na majukumu yako si ajabu kabanana. Naamini mashaka hayo yapo bado, lakini umeyashinda tu kwa kutoa sadaka ya muda wako adimu kuja kuungana nami pamoja na mengi ulionayo. Asante sana kwa kufika, Baba Mwadhama. Askofu Eusebius Nzigilwa, kaka yangu, rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kutulisha kiroho na kwa namna ya pekee wewe kunifanya mimi nitafakari tena safari hiyo niliyopita, ukinikumbusha hapa na pale yale ambayo ni ya muhimu katika tafakari yangu. Endelea kuyafuatilia maneno yako kwa utaratibu na kujikita humo ili yaendelee kunilisha katika safari iliyo mbele yangu. Kaka yangu mkubwa Askofu Mkuu Samuel Aquila, I would like to thank you, Your Grace, once more for sacrificing your time, traveling such a long distance to come share your prayers with me. I thank you very much. I know how tiring it is for you to travel from Colorado to Geita. It is true that you have had always that wish of coming and staying with us, sharing what you have. But this time, it has been particularly for this occasion of celebrating the 25th anniversary of my priestly ordination. I welcome you once more to Geita, together with all those who accompanied you, the Johnson's family, Tricia and Mike. May you stand up, please. I thank you very much. And a lot of greetings you brought from America for me. First from your dear mother, who knows me personally and a great friend of mine. I thank you very much. And all those who sent you their greetings. Father James, may you sit down, please. Father James, asante sana, James, for your friendship and collaboration in the mission. Padre Pedro, I thank you very much for all your dedication and readiness, and especially for sharing your opportunity of helping to educate our priests in the Navarra University. He's a professor in the university and has been collaborating with the diocese, where also Father Deus have been studying, and maybe we are thinking about now having another candidate to go there. Thank you very much. Bevi should be there among you. We thank you, Bevi, for your presence and for everything you've done. And Anton Cisnero with your family, which have been great friends to us. We thank you very much, our friends, and promise our prayers to you, and once more welcome you among us. Niwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume, kwa namna ya pekee wakuu wa mashirika ambao mmeacha vile vile majukumu yenu mkaja kuungana nami, wakuu wa mashirika, wa mama wakuu, na sijui kama kuna wakuu wa mashirika ya kiume. Ninawashukuruni sana kwa upendo, kwa sala zenu na utayari wenu. Ni upendo huu ambao umetuwezesha vile vile kuwa na ushirikiano na mashirika yenu katika kutekeleza kazi ya uinjilishaji ndani ya jimbo la Geita. Shirika la CDNK kwa namna ya pekee ni washukuru. Mmekuwa sehemu ya safari yangu kuelekea upadre. Ni shirika ambalo mmenilea nikiwa mtoto mdogo katika parokia ya Fatima, mmenisindikiza nikiwa mseminari na hata katika maisha ya upadre. Mwendelee kuniombea pamoja na mashirika mengine yote, asanteni. Niwashukuru kwa namna ya pekee watawa wahudumu ndani ya jimbo la Geita kutoka mashirika mbalimbali ambao tunaendelea kushirikiana na kunisindikiza vile vile katika kutimiza miaka 25 kwa huduma yenu na kwa kuwa tayari kutenda kazi pamoja nami. Nirudi sasa upande wa serikali. Mheshimiwa mgeni maalum, nakushukuru sana kwa upendo na utayari wako wa kuja. Kama ulivyosema wazi, ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alitujulisha Alikuwa amemtuma naibu waziri mkuu kuwa mgeni wetu leo, lakini yalitokea majukumu mengine ambayo yalimbana, na walipokuomba hukusita kuja na kutujulisha mara moja utayari wako wa kuja kushirikiana nasi. Asante kwa yote, maneno mazuri ya faraja na kazawadi nzuri ya kiimani ambayo kwayo vile vile yale ulioleta kama maombi itatusaidia kuyafikisha kwa urahisi zaidi. Kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Sisi Wakatoliki sala yetu kubwa ni ya kuabudu Ekaristi Takatifu ikiwa imeungana na adhimisho la misa takatifu. Ni hapo tunakaa na kupeleka maombi ya wapendwa wetu, lakini vile vile na kuomba msamaha. Kwa hiyo muhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba jimbo la Geita tunamwombea tukimtakia matashi mema. Nilipata taarifa asubuhi kwamba rais angependa kuongea na hadhira hii, lakini kwa bahati mbaya muda ambao angependa kupiga simu live na kuongea nanyi, basi tulikuwa bado kwenye ibada ya misa. Hata hivyo, mpokee salamu zake za upendo na kuendelea kumtakia matashi mema, na tunamshukuru vile vile kwa kuliongoza taifa na kuendelea kutusikiliza na kutusaidia ili uinjilishaji uende vizuri. Ninakushukuru kwa zawadi ambayo umetuletea na tunaipokea kwa upendo. Ninawashukuru kwa namna ya pekee pia viongozi wetu wa kimkoa, mkuu wetu wa mkoa ambaye kweli juzi alifika binafsi vile vile kuonyesha ugumu wa ratiba yake, lakini alikuja mapema kunisalimia na kunijulisha pengine ugumu wa yeye kushirikiana nasi. Tunapokea salamu zake na kumtakia matashi mema katika majukumu yake. Nakushukuru ndugu yangu mkuu wetu wa wilaya, tumekuwa karibu kama ulivyosema katika utendaji na kushirikishana yale yote ambayo yanaweza kutusaidia ili utume wetu uweze kuwafaidisha watu wetu. Pamoja na viongozi wa kisiasa wote mliopo, mbunge wetu, wakuu wa vyama na wengine wote ambao tupo hapa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninawashukuru sana. Naogopa kuendelea kutaja mmoja mmoja, nikiogopa kwanza swala la muda, lakini ikawa bahati mbaya nikawasahau. Naomba mpokee shukurani zangu kwa ujumla wake. Wako ambao vile vile nitawataja si kwa sababu ya nafasi zao serikalini, lakini upendo na ukaribu wao kwangu. Mheshimiwa Ngusa, nakushukuru sana kwa yote ambayo tumeendelea kushirikishana, kusaidiana na kutenda pamoja katika kuhakikisha kwamba majukumu niliyokabidhiwa yanakwenda vizuri. Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni balozi wetu huko nchini Brazili, lakini huyu ana miaka 25 ya upadri na yeye wale mapadri wa nchi kavu. Yeye tumekuwa naye pamoja hapa Geita Fatima, tukiwa watumikiaji, tumekwenda naye seminari ndogo, tumekwenda seminari kubwa pamoja mpaka teolojia. Basi siku moja akasema ngoja kwanza nikaongezee mapadri huko. Tunakushukuru sana kwa muda wako kukubali kuwa nasi, asante sana. Na wengine wote, wakuu wa vyuo, wakuu wa taasisi na wote ambao mmefika leo, asanteni sana kila mmoja wenu. Niwashukuru kwa namna pekee ndugu zangu wa shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania, ambako mpendwa kaka yangu mkubwa anafanya kazi. Mmekuwa karibu nami, sijui mko wapi Fredi na wenzako, mmekuwa karibu nami. Hawa baada ya kusikia serikali imempa majukumu kaka yangu na kuona kwamba kaka yangu hawezi kuja kwa sababu hayupo akiwa anatekeleza majukumu ya kitaifa, Air Tanzania wamekuja leo kama familia, wakimwakilisha kaka yangu, wakibeba upendo huo wa kaka yangu. Ninawaona, namuona kaka yangu ndani yenu, watendaji wote wa Air Tanzania ambao mmekuja, kwa kweli mkielewa kwamba nina masikitiko vile vile kukuta kwamba kaka yangu mkubwa hakuweza kuja, lakini nimefarijika sana kwa uwepo wenu Na yote mliotenda, Mungu awabariki. Vyombo vya ulinzi na usalama, ninawashukuru kwa yote mliotenda katika safari nzima ya tukio hili, lakini na ushirikiano mkubwa ambao tunakuwa nao katika utekelezaji. RPC Geita, OCD, ninakushukuru sana sana kwa yote ambayo umetenda na kuhakikisha kwamba hata tukio hili mpaka sasa linakwenda katika hali nzuri tulionayo. Na wengine wote ambao wapo kwa ajili ya kuwakilisha vyombo vya ulinzi na usalama, yakiwemo makampuni ya ulinzi ambayo yameendelea kulinda eneo hili, na tabaki na ninyi tukilinda haya yote yaliyopo ili kazi yetu endelee. Asanteni. Waandishi wa habari, ninawashukuru sana. Salma na kundi lako kwa kutuweka katika kumbukumbu. Naamini hayo mnayochukua basi mtatugaia tena ili baadaye tunapopumzika tuweze kuyaona. Asanteni kwa utume wenu. Nishukuru kwa namna pekee familia yangu mpendwa, mama yangu mzazi Florida, na kushukuru sana, pamoja na mpendwa baba yangu ambaye ametutangulia, kaka zangu, dada zangu, shemeji zangu, baba zangu wakubwa na wadogo, wajomba, mashangazi, wajukuu, vitukuu. Najua tuko timu, nikianza kutaja moja moja. Ridhikeni tu kwa kumtaja mpendwa mama yetu anayewakilisha, lakini vile vile baba yangu mzee Damasi. Sasa umechoka, naona hata kuinuka inakuwa ngumu, lakini ukijitahidi usimame kidogo akuone. Huyu ndiye baba yangu wa ubatizo na amenisimamia ubatizo nikiwa na siku 5 baada ya kuzaliwa, na hakuniacha mpaka leo, anaendelea kufuatilia safari yangu. Baba, asante sana, uendelee kuniombea. Nawashukuru kwa malezi, upendo, msaada na kunitia moyo katika nyakati mbalimbali za utumishi, na ukaribu wenu, urafiki wenu, na kunifanya nifurahie kile nilichochagua kama njia yangu ya kumtumikia Mungu. Kwa kanisa la jimbo la Mwanza na jimbo la Geita. Wakati naingia seminari, eneo hili lilikuwa jimbo kuu la Mwanza, likiwa wakati wala hata sio jimbo kuu. Tulipata malezi huko na hatimaye baadaye jimbo la Geita. Baba Askofu Renatus Butibage, na kwa namna ya pekee Baba Askofu Aloysius Balina aliyenisomesha na kunipatia daraja ya upadri. Mwenyezi Mungu awajalie wazee hawa pumziko la amani huko mbinguni. Lakini nakushukuru sana babangu Askofu Mkuu Damian Dallu kwa malezi vile vile ulionipatia, fursa ulizonipatia ikiwemo nafasi ya masomo na kunionyesha wazi imani uliyokuwa nayo kwangu na kuniandaa kwa ajili ya utumishi. Nakushukuru sana kwa sadaka hiyo. Nakushukuru Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande na wengine wote ambao ndani ya kanisa mmekuwa sehemu ya safari yangu ya malezi. Mapadri wote kabisa, kwa namna pekee mapadri wangu wa jimbo la Geita. Tumekuwa pamoja, marafiki, na hatimaye nilipowekwa kama kiongozi wenu hamjaniacha. Mmeendelea kusindikizana nami tukishauriana na kutenda ambayo tunayaona ni dira sasa ya mwelekeo wa jimbo letu. Ninawashukuru sana kwa mchango wenu, ushiriki wenu na kunisaidia sehemu kubwa ambayo pengine ingenifanya miaka hii nikaifikia kwa taabu. Ninyi mmetenda ili mara nyingi mimi nipumzike, na matunda yake yanaonekana ndani ya jimbo letu. Ndugu zetu ambao wametutangulia mapadri, Mwenyezi Mungu ajalie pumziko la amani. Ninawashukuru mapadri wengine wote mliokuja kushiriki, kwa namna ya pekee mapadri wa Jubilei wenzangu ambao tunaadhimisha pamoja, na wale ambao tulisoma lakini mkanitangulia. Safari hii ni ya ajabu. Mimi tulisoma na Padre Emmanuel Wabanu tukiingia siku moja seminarini, lakini yeye alipata upadri 97, mimi nikapata 99, miaka miwili mbele yangu. Hata hivyo bado mmeendelea kuwa na nafasi kwangu. Mapadri wengine wote ambao mmekuja, Mashemasi na wengine wote ambao mmekuja kwa ajili ya adhimisho hili. Mwenyezi ni mkubwa mwingi kwa kuwa faraja kwangu. Waamini wa mtaa wa parokia Fatima nyumbani kwetu, asanteni. Najua tuna jambo letu kesho, tutakutana pale tusali, tumshukuru Mungu. Waamini wa mtaa wa Magereza ambako nimeishi utoto wangu, sio gerezani lakini mtaa wa Magereza, na baadaye mtaa wa Rwenge ambako nilikwenda nikiwa kijana wazazi wangu walipohamia, na ambako ninaishi mpaka sasa. Mtaa huu wa 14 Kambarage ambako ninaishi sasa kama askofu, viongozi wake wa kiserikali na wote ambao mnasimamia maeneo haya, basi ninawashukuru kwa kunisaidia kufikia hapa. Walimu wangu na wanafunzi wenzangu, hasa wa shule ya msingi Geita ambako nilisoma kwa maisha yangu yote ya shule ya msingi, ukawa ni msingi. Mwalimu Ngubila, sijui uko wapi? Huyo huko. Huyu tumekurupushana huko kuanzia utotoni kabisa mpaka leo bado ananifuatilia kuona mambo yanaenda vizuri, pamoja na wenzako wote ambao unaowakilisha. Mwalimu Angel, sijui kama yupo, anaitwa siku hizi Mama Sabuni. Huyu alikuwa mwalimu wangu wa chekechea, alinifundisha kusoma na kuandika. Yuko wapi? Nakushukuru sana Mama Angel. Huyu huwa hazeeki. Mimi alinifundisha akiwa hivi hivi, nikiwa na ile shule ya vidudu, anatugawia uji, na leo namuona yuko hivi hivi. Asante sana Mama Angel, asante kwa kutulea, na wengine wote ambao mmenisaidia kwa elimu katika ngazi mbalimbali. Kituo cha polisi Geita ambao mlikuwa mmetujengea wakati ule chekechea ya kwanza tulipojifunza kusoma na kuandika, uongozi wa polisi, asanteni sana. Wanaparokia Sengerema nilikuanzia utume wangu wa upadre, seminari ya Sengerema nikotoa malezi, na vile vile marafiki zangu ambao tunaendelea kwa nao wote ninyi ambao tumekuwa karibu tukiendelea kunitia moyo, lakini kwa namna pekee wajumbe wa baraza la chuo kikuu cha SAUT Mwanza ambao tumeendelea kufanya kazi pamoja, wakuu wa vyuo vyote vikuu mmekuwa rafiki zangu karibu, mliopo na waliostaafu, wakuu wa taasisi za kanisa mmekuwa wapendwa na rafiki zangu, asanteni kwa kuniwezesha. Niwashukuru wanakamati wote walioandaa tukio hili chini ya uongozi wa Padri George. Padri George kuna siku nilikuwa namfuatilia, nadhani alikuwa halali, na hasa katika kuandaa eneo hili na maeneo mengine, akishirikiana na mapadri wenzake, Padri Singu, sidhani hata kama misa amesali kwa sababu ya majukumu, na mapadri wengine wote katika kusimamia hili. Waamini wa Geita mlioingia kwenye kamati, waamini wa Geita mlioziwezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Na kwa hali hiyo basi ni kuwashukuru wote kabisa katika utendaji. Na washukuru watumishi wa ofisi ya askofu ya jimbo, marafiki zangu ambao tunaonana kila siku. Mara nyingine tunagombana, lakini mara nyingi tunacheka na kutabasamu, iwe ni kwa ajili ya ushindi wa mpira na mengine yote yanayoendelea, na kunijulisha hata kile kinachoendelea huko. Hawa wamekuwa rafiki zangu wakubwa wote. Wote mnaofanya kazi katika ofisi ya askofu mnajua kabisa, na tunajuana timu zetu na mengine ambayo tunatenda. Asanteni, Mungu awabariki. Niwashukuru mafundi waliofanya kazi mbalimbali tulizofanya za kimaendeleo katika jimbo letu, katika maparokia na kwa hapa uaskofuni, na kwa namna pekee kazi ambazo tulitaka ziwe ishara ya maadhimisho ya miaka hii 25. Shobitech Company, kampuni hii ya ujenzi ya Shobitech, Engineer Bwire, sijui kama yupo, kampuni ya Engineer Wema na vile vile Engineer Kopa. Hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana, kwanza kuhakikisha shughuli zetu zinamalizika kwa wakati na kufikia tulipofikia, lakini na mafundi wao wote na mafundi wetu wa kijimbo, namshukuru kila mmoja wenu kwa kazi kubwa mliofanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya vitu vikubwa ambavyo vile vile vitatupa faraja hasa mimi ninaposherehekea miaka 25 ni hilo ulilotangaza kwamba sasa mtaziangalia kodi na hasa katika taasisi zetu zinazotoa huduma kwa jicho hilo la kuelewa kwamba sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma tu. Tunashukuru sana kwa kuliona hilo wewe na wale wote ambao mnatenda nao, asanteni sana. Tunaomba kweli ikiwezekana utekelezaji wake wa haraka, na vile vile mkiweza muangalie na yale ya nyuma, maumivu yetu ambayo tunayo yaliyosababishwa na mfumo huo wa kodi uliokuwepo, mara nyingine bila kuangalia hata huduma zetu ambazo tunatoa. Asanteni sana kwa kulizingatia hilo. Mwenyezi Mungu awabariki katika utendaji wenu wote. Tunajua Mheshimiwa Rais ametangaza tume maalum itakayoshughulikia sasa kuangalia masuala ya kikodi. Msiache kutushirikisha na sisi tukawaeleza pale ambapo pana maumivu zaidi, hasa kwa walio wanyonge kuhusiana na swala zima la kikodi. Asanteni sana. Ndugu zangu, basi niwatakie kila jema. Mwe na fursa hii nyingi ya kutoa shukurani. Shukurani kwa Mungu ni lazima zianze na shukurani kwetu binafsi. Tujenge moyo wa kushukuru, na hata msamaha ni njia mojawapo ya kushukuru. Tukikwepa mazingira ambayo yanahatarisha shukurani ikakosa sifa yake, ubinafsi, unyanyasaji, dhuluma, rushwa, kukosekana kwa upendo na kukosekana kwa msamaha. Tukiyatoa hayo, shukurani inawezekana kila siku ya maisha yetu. Na washukuruni nyote, kila mmoja wenu kwa wakati wenu. Tuendelee kusimama mbele ya Mungu kuombeana, hasa kwa kumshukuru kwa mema anayotujalia. Ninawaahidi sala zangu, hali nikiendelea kuwa tegemezi kwa maombi ya sala zenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.